Niwaambia Nchimbi, niwaambia Nchimbi, Nchimbi naona anaonekana, niwaambia Nchimbi jamani, kuwa makini. Kuwa makini kwa sababu alimaliza Jenista, kwa sababu alikuletea majibu ya nini? Ya waliokufa, waliowaua tarehe 29, 30 na 31. Ile tu ndio ilimuua Jenista. Akajua Wakristo wanataka kunikalia kichwani, lazima ifanye utaratibu tena ni mwahi nani? Ni mwahi Nchimbi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla tujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account. So guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, tuanze video yetu. Video yetu ya leo kwanza, Rachel Dangwa anaongelea kuhusu Nchimbi. Anasema Jennifer alivyouliwa, ameuliwa na Nchimbi kwa sababu baada ya kujua Nchimbi huyu mbunge anajua siri zote kuhusu yeye na hizo kesi zote, sasa ameona bora amalize. Na hiyo ni system wanaoitumia sana wana CCM. Wana CCM na bunge la CCM na serikali ya CCM kwa jumla, wakishakuona wewe unajua maneno yao au unaongelea kuhusu wao au unaanza kusapoti wananchi, wanakumaliza haraka, kwa sababu yule dada, tuseme ukweli, alikuwa anajua mambo mengi sana kuhusu mahospitali, watu walivyouliwa tarehe 29, sijui imekuwaje, ile hali yote alikuwa anajua movement, kwa sababu alikuwa yuko upande wa kule kwa afya. So zile walivyoona huyu anajua mambo yetu mengi na anaweza akatuchomea, na wananchi lazima wataanza kufuatilia huyu dada ili wapate siri zote, mambo yamekuwaje.
Nilivyomwambia Nchimbi, niwaambia Nchimbi, Nchimbi naona anaonekana, niwaambia Nchimbi jamani, kuwa makini. Kuwa makini kwa sababu alimaliza Jenista, kwa sababu alikuletea majibu ya nini? Ya waliokufa, waliowaua tarehe 29, 30 na 31. Ile tu ndio ilimuua Jenista. Akajua Wakristo wanataka kunikalia kichwani, lazima ifanye utaratibu tena ni mwahi nani? Ni mwahi Nchimbi. Nchimbi hayuko vizuri ndugu zanguni. Hata mkiona katokeza hapo jamani, ndio hivyo. Sumu ya taratibu inamuhusu. Nilikwambia Nchimbi kuwa makini. Kuwa makini, acha kuchekacheka nao akima. Unaweza ukapewa cheo sometimes ukakikataa. Wanakuweka karibu. Unajua kikukosa wanakuweka karibu. Ni kama hivyo ambavyo wameenda kwa Papa kuambia kwamba tunataka kufungue sijui tawi gani hapo Tanzania. Wameshinda jinsi ya kuwapata wakina Kitima. Sasa tufanyeje? Wakifungua tawi lazima atakuwepo pale, itakuwa ni lazima kuwapata kirahisi. Wanajitahidi kwamba wanatumia akili, lakini wanatumia akili za kipumbavu sana za kishamba za miaka 70 iliyopita. Huyo Samia anajifanya mjanja kutaka kuwaua watu. Nchimbi huyo anaugulia. Sasa ndugu wa Nchimbi, msimpeleke pale mzee na hospitali ile, ni hospitali ya mtandao. Kikwete pale anapiga simu. Akiwa pale mtu, akiwa pale kitu ana namba za simu za Samia ni kupiga simu. Yuko hapa fulani. Mzee na hospitali pale. Muhimbili msijaribu. Mzee na msijaribu. Hospitali ya Kikwete ndio kabisa mmejipeleka. Wale madokta wenyewe ukifika tu mtu kwa message tena wenyewe wapige simu. Ni maliza. Mpe siku mbili tu huyu. Au huyu maliza leo leo. Kesho tunataka tuzike, hamna hana maana. Yaani hawajali, hawakeni, wasenge ni wapumbavu, ni mafisadi, ni mafirauni. Wewe wakamaliza nani Magufuli kweli? Wakamaliza Magufuli. Hawa sio watu. Wamemaliza Tanganyika, hawa sio watu. Unaona mmevyojaza Zanzibar sasa hivi wamejaa kila kona. Wazanzibari kila kona. Kila kona. Usome hujasoma, umesha saba, umesha sita, unaenda shule uzezeta. Ingia pale, ingia pale, ingia pale, ingia pale, ingia pale, ingia pale. Hawa ndio tunawatoa soon, lakini serikali haina hata mia. Na nasikia nataka jigamba, nataka afanye utaratibu aweke sura kwenye hela, aweke sura yake. Hey, Samia bwana. Yaani anataka mtu ampende, kwa hiyo anataka watu watumie tuone kama hela yake watu wataacha kuitumia. Jaribu uone msenge maraya wewe. Kumara mama zenu mbwa nyinyi. Jaribu. Hiyo ile itakutokea kwenye mapumbu kwa mamako.
Na huyu dada alikuwa na tayari kashaanza kuambia bana, mimi najua hiki najua hiki. Sasa walipoona hapo, ikabidi tu wamalize haraka haraka kabla siri haijatokea. Sasa hiyo sio yeye peke yake, wanavyopanga system, wakishakuona wewe unajua mambo yao au una maneno maneno sana unaleta upande labda kuongelea kuhusu wananchi sijui nini, raia wanaona wewe kumbe upo na sisi, lakini jicho lako lipo kwa wananchi, si ndio? Wanakumaliza haraka. Hiyo ndio system wanaoitumia sana kwa siku hizi. So kama hatujawakuta haraka CCM, kama hatujawakuta haraka sisi raia hatujashikana, kwa kweli tutabakia kila siku tunalia, tunajuta. Na wanasemaga majuto ni mjukuu, majuto ni mjukuu. So mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa wa Gen Z. Gen Z sisi ndo usemi wa wananchi wote. Ni kweli watu sio sawa, kuna ambao wapo upande wa CCM, kuna ambao wapo upande wa Gen Z katika wanaotaka haki, wazalendo kabisa. Lakini kiukweli tukishikana tunaweza tukafika tunapotaka. Na hii CCM haiwezi kaondoka madarakani kama wananchi hawajashikana, yule wa chini na mpaka yule wa kule juu. Watu wakiungana, wakishikana, wakiwa na mdomo mmoja, wanaongea maneno sawa, ndipo watu watafika wanapotaka. La sio hivyo guys, itabaki tu sisi sema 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 sema, maneno yataishia hapo, hakuna kitu kitafika popote. So mi napenda kuambia wananchi wenzangu, napenda kuambia wazalendo wenzangu, napenda kuambia Watanganyika wenzangu, huu ndio muda wa sisi kuongea, kutafuta haki zetu kwa pande zote. Najua ni vigumu kwa muda kama huu ufungue mdomo uanze kuongea useme bana, tafuta haki yangu, nisimame nijitokeze nje, kwa sababu ukishaongea tu we ni mhaini, ukifanya chochote we ni mhaini. Ndio hiyo aliyoitengeneza Samia kwa kukamata watu wote. Ndio maana sasa hivi hata vijana wengine wanaanza kuogopa, hata hawataki kuongelea kuhusu mambo ya siasa kwa sababu tayari kashatia uoga. Na kwa kweli hapo tuliposimama, watu wengi sasa hivi wamechukia hii serikali, tena wamechukia kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anakuambia bwana, mimi nimepigana, nimejitokeza, nimefanya kila kitu, lakini serikali imenikamata, imeniteka, nimeenda kupigwa, nimeenda kufanywa hivi, nimeenda kufanywa hivi. Tuliona wangapi? Tuliona wangapi walijitokeza wakiwa wanasema bwana, serikali imenifanya hivi, nimeenda kufanywa hivi, hali yangu iko hivi. Sasa kama serikali inatumika na wananchi wake kwa staili kama hiyo, wewe unafikiri kuna nini? Kwa wengineo ambao wasioweza kuongea, yani watakuwaje? Sile watazidi tu kunyamaza. Wale wanaojaribu kuongea wananyamazishwa, wanaojaribu kuongea wananyamazishwa, na wale wengine wasiotaka kuongea itakuwaje? Ni pale tu wanakata tamaa na baki tunakusema bwana, Mungu yupo, mengine tunamwachia Mungu, Mungu ndo atafanya muujiza wake. Guys, Mungu atafanya muujiza ni kweli, lakini Mungu alikwambia jitahidi, mimi nitakusaidia. Tusiwekee tu kila kitu Mungu yupo atatufanyia wepesi. Hapana, tuna midomo, tumepewa pumzi, tumepewa akili, tumepewa uhai kama binadamu, tuna haki ya kuongea. Sisi sio kama wanyama. Leo mbuzi ukimkamata hawezi kutetea haki yake, kuku ukimkamata hawezi kutetea haki yake, lakini wewe binadamu una nafasi ya kutetea haki yako, una nafasi ya kuongea, kwa sababu wewe ni tofauti na wale wanyama. Umepewa akili ziada ya kutetea haki yako na kujua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri, lakini ukishindwa kuongea kwa kutafuta kibaya na kizuri, ndipo hapo unazidi kuzidi hata ule mnyama, kwa sababu utofauti wa sisi na mnyama ni yule wa kuongea, kutafuta haki yako. Sasa wewe ukishindwa kutafuta haki yako, hauna utofauti na ule mnyama. Hata kama ukisema mimi sio mnyama, lakini wewe ni mnyama, kwa sababu hutaki kutafuta haki yako na hutaki kuongelea ukweli kuhusu maisha yako. Kwa nini? Hiyo tena tumefikishwa na nani? CCM. Hapo ilipotufikisha sio sehemu kabisa. Sasa hivi tunyamazie hapo, lazima tuongee, tutafute haki zetu, wasituone sisi kama ni wajinga, hatujasoma, hatuna akili. Sisi tumesoma kushinda hata wao wenyewe waliokaa pale bungeni. Lakini ubunge wa sasa hivi umekuwa ni wa kupelekana kiuchawa uchawa, lazima uwe chawa wa mtu. Sisi hatuwezi kuwa chawa wa mtu. Kwa mimi binafsi siwezi kuwa chawa wa mtu yoyote. Mimi always nitastand kama mimi mwenyewe tu, lakini siwezi kuwa chawa wa mtu nimfatefate mtu nyuma because nataka kitu fulani. No, it's not gonna work. Mimi nitasimama kama mimi, chochote nitakachopata nitakipata kama mimi. Siwezi kukipata kwa kumshededea mtu, kumfatafata mtu nyuma, kumlambalamba mtu matako. No, siwezi. Na huo ndio unaoturudisha nyuma. Watanzania sasa hivi 95% ni wachawa, 5% ndio watu wanaongea ukweli, wengine wote wanafuata watu nyuma ili wapewe kitu, na hayo sio maisha. We have to change. Okay, we have to change. Bwana, nashukuru sana guys, ile account kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe.
See you next video guys.
Skies are blue to see the one